Wanafunzi takribani 1217.
Kaimu Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu ndani ya Jeshi la Magereza DCP Jeremia Katungu amewataka askari wanafunzi kutokiuka taratibu, kanuni na sheria za chuo kwa muda wote watakaokuwa kwenye mafunzo ya kijeshi, kwani kwa kutofanya hivyo hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. DCP Katungu ameyasema hayo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika chuo cha magereza Kiwira kilichoko wilayani Rungwe mkoani Mbeya, wakati akizindua mafunzo ya kozi ya awali namba 30 ya mwaka 2022.
Kiuka taratibu za chuo kwa yeyote, hatua kali zichukuliwe dhidi yake, na usisite kupendekeza tumsitishe mafunzo wakati wowote. Hilo nalisisitiza tena. Hakikisheni yale mtakayoelekezwa, yale ambayo mtaambiwa muyafanye kwa zile taratibu za chuo, hakikisheni mnayazingatia. Kuna ratiba ya chuo kuanzia alfajiri mpaka wakati wa kulala. Yapo mambo ambayo mtaelekezwa myafanye. Na swala la kwenda mchaka mchaka, kwa mfano, unatakiwa kwenda fatiki, unatakiwa kuingia darasani, unatakiwa kufanya jukumu jingine, umeelekezwa na uongozi wa chuo kwa maana ya mkuu wa chuo au wasaidizi wake. Hakikisha mnayazingatia. Kwa hilo tutakuwa wakali, na kwa kweli likitufikia makao makuu sisi ni kukusitisha mafunzo. Tunataka tuhakikishe kwamba nakuwa na utaratibu wa kuzingatia mafunzo, nazingatia taratibu za mafunzo. Mwisho wa siku tuwe na askari waliohitimu mafunzo na wakaiva kisawasawa kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu ya kazi.
Na kwa upande wa vigezo vilivyotumika katika ajira, DCP Katungu amesema
Kulikuwa na mchakato wa usaili ambao ulikuwa uko kwenye ngazi mbalimbali na kamati za ulinzi na usalama ya wilaya, ngazi ya mkoa na maeneo mengine. Na hatimaye wale ambao walionekana wanakidhi vigezo waliteuliwa na kuamriwa kuja chuo Kiwira tayari kuanza mafunzo ya uaskari.
Aidha, uzinduzi huo wa mafunzo ya kozi ya awali ya mafunzo ya kijeshi kwa askari wanafunzi wa Jeshi la Magereza umeenda sambamba na zoezi la upandaji miti chuoni hapo, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kumbukizi ya maadhimisho ya miaka 23 ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni matarajio ya Jeshi la Magereza chini ya uongozi wa Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka kuwa mafunzo watakayopata askari wanafunzi wapatao 1217 yatawasaidia kuwajengea uwezo wa kutimiza majukumu yao. Aidha, uongozi wa chuo chini ya mkuu wake Kamishna msaidizi wa magereza Rehema Mwairunga utahakikisha wanafunzi hao si tu wanapata medani za kijeshi kwa ajili ya wao kujilinda na kuwalinda wahalifu walioko magerezani ili wasitoroke, bali pia watapewa mafunzo ya kurekebisha tabia za wafungwa yanayoenda sambamba na mabadiliko ya dunia katika nyanja za sayansi na teknolojia, mabadiliko ambayo kimsingi yamepelekea uhalifu kutendeka kiteknolojia. Askari wanafunzi hawa ni matokeo ya muendelezo wa ajira zinazotolewa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa Jeshi la Magereza ili litimize ndoto yake ya kurekebisha tabia za wafungwa ambao watakapokuwa wakimaliza vifungo vyao wawe raia wema katika jamii watakaokuwa tayari kuitumikia nchi yao kwa maadili. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Hapa ni uwanja wa Ndanyela, kombania zote zimefoleni tayari kwa kuanza mazoezi ya kutambulishwa kambi upya, inaitwa Introduction to the Camp.